Like na kubonyeza alama ya kengele.
Naitwa Injinia Muharami K. Mohamed, ni kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Korogwe. RUWASA wilaya ya Korogwe inahudumia vijiji 118, kati ya hivyo vijiji 71 vina huduma ya maji na vijiji 47 hivyo viko kwenye mipango ya bajeti mbalimbali. Pia RUWASA wilaya ya Korogwe tumekamilisha miradi 14 yenye jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 395. Miradi hii imekamilika kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo miradi hii imetupelekea tuwe sasa tufikie kwenye coverage ya hali ya huduma ya maji kwa wilaya ya Korogwe kufikia asilimia 71. Pia RUWASA wilaya ya Korogwe inaendelea na utekelezaji wa miradi 12 inayoendelea kujengwa ambayo ipo kwenye hatua tofauti za utekelezaji. Miradi hii 12 ina jumla ya shilingi bilioni 13 milioni 915, na miradi hii ikikamilika itaongeza hali ya huduma ya maji kwa wilaya ya Korogwe kutoka asilimia 71 ambayo tunao sasa hadi kufikia asilimia 79.9 ambayo inakuwa ina ongezeko la asilimia 4.9 ya lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Pia wilaya ya Korogwe tunaendelea na miradi mipya kwa maana usanifu na uandaaji ya kutangaza miradi mipya ya mwaka 2025. Tuna miradi takriban 10 ambayo ina gharama ya shilingi bilioni 6 na milioni 325. Miradi hii pia nayo tunaitarajia mwaka huu wa fedha kuianzisha na iweze kuongeza hali ya huduma maji kwa Korogwe vijijini. Pia RUWASA wilaya ya Korogwe tumefanikiwa vitu mbalimbali, ikiwemo tumefanikiwa pia kuondoa kamati za maji za vijijini kutoka 89 hadi kufikia sibuso 8 ambazo ndo zipo sasa hivi vijijini, vinaendelea kutekeleza miradi na kuangalia hali ya huduma maji kwa vijiji vya Korogwe vijijini. Pia kwenye ile miradi 12 inayoendelea Korogwe vijijini tumefanikiwa kupokea visima vinane vya mfuko wa jimbo wa mjini na vijijini. Kwa upande wa mjini tumepangiwa visima vitatu na upande wa vijijini tumepangiwa vituo vitano, visima vitano vya jimbo. Katika visima hivyo vinane, kwa hatua yake sasa hivi kufikia visima vyote vimeshachimbwa kwa upande wa vijijini na mjini, na vyote tumepata huduma, tumepata maji. Na kati ya hivyo nane visima vinne vya Mkokola, Hale, Makimbi Station, Makolola na Kweisewa, tumeshaanza kujenga miundombinu ya maji, kwa maana kwamba na mpango wa hivi visima vya jimbo vinane kwa wilaya ya Korogwe ni ifikapo mwezi wa 12 tarehe 30 au tarehe 28 viweze kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa meneja wangu wa mkoa, Injinia Upendo Omar Lugongo, kwa kufanikisha jambo hili la visima vinane vya jimbo kwa wilaya ya Korogwe kwa maana mjini na vijijini. Pia nashukuru wabunge wawili wa mjini na vijijini kwa kupambana kufanikisha kupata visima vinane, maana kwa mbunge wa mjini yeye amefanikiwa kupata visima vitatu na mbunge wa vijijini kafanikiwa kupata visima vitano. Pia napenda kumshukuru waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, kazi kubwa anayoifanya, anaupiga mwingi, ni waziri wa mfano, tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Wizara ya Maji, na sisi kama RUWASA wilaya ya Korogwe tunampongeza na tunamwahidi kuwa naye bega kwa bega ili kufanikisha yale ambayo anayohitaji kwenye sekta hii ya maji. Pia mwisho napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa pia anayoifanya na kiasi kikubwa cha fedha ambacho anaendelea kutuletea kwa wananchi wa wilaya ya Korogwe vijijini na mjini, maana ni ukiangalia ni fedha nyingi ambazo zimeletwa kwa upande wa Korogwe vijijini.